Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuzicheki na kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanafamilia. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, nikwambie tu bado hujachelewa na uko mikono salama, kwa sababu hapa ndio home of sport, yani nyumbani kwa mchezo yote ambayo tunakuwa tunaifanya, tunahakikisha tunazileta stori zote kupitia hapa. Bonyeza button ya subscribe hivi sasa chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Yes, tuko na Ali Kamwe ambaye leo hii ametoa chapisho kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na C.E.O wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Anasema C.E.O wa football brain ya Yanga kwenye utendaji hana makuu, hana mbwembwe za kubeba mabegi na madaftari ya wanafunzi ili aonekane anapiga kazi. Utamuona mara chache sana mbele ya kamera akizungumza, kazi yake kubwa inaunguruma kimya kimya. Upande huu wa C.E.O pia tumewaacha mbali sana. Yes, comment zinasema nini? Watu wanasema kitu gani? Huyu anasema aliyewaita Yanga utopolo ana nafasi yake mbinguni. Watu wanasapoti ushoga sasa, ushindani na Yanga wanatoa wapi wakati kina Chama hawana malinda? Hili la African Football League limewachoma mno kama maumivu anayopata binti anayetolewa bikra, na bado hamjasema mpaka mseme halafu haiwahusu. Hujafika umri wa kustafu. Huyu anasema ungemwandikia hii post kwa Kiingereza chako kile kilichofungwa ogo. Bado hujasema Super League haiwahusu na watasema. Alafu wenzenu wapo African Football League na wana pointi nyingi walizozikusanya kuliko nyie, na brandi yao kubwa Afrika imewazidi hadi nyinyi, alafu bado umewacha mbali kweli. Nimeamini always vice versa is true. Ndio maana mnacheza African Super League na Ihefu. Naambiwa kimataifa lo modo wako ni Simba. Bado hawajasema, yani mpaka waseme. Mnaumia sana utopolo, mnalazimisha kuacha mbali labda Ihefu. Akili ya juzi, akili ya jana, akili ya leo. Eti Ali Kamwe apambane na Ahmed, haitakaa itokee. Kwa kukaliri huku ati umewacha mbali, wakati utopolo ina miaka 25 bila kushiriki group club bingwa hatua ya makundi. Huyo ni shabiki anasema timu zinaajiri watendaji wenzetu, wameajiri mchekeshaji wa Kenya anaitwa Mzee Ojwang. Kazi yake anafanya injinia, yeye abebe maboksi tu. Wiki hii tutakomaa kila kitu, watasema wametuacha mbali. Mpaka Ali Kamwe akipanda boti atasema ametuacha mbali sana. Kaa bwana, hiyo ni kitu ambacho Ali Kamwe ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Na akijaribu kurusha dongo kwenda kwa watani zao Simba Sport Club. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutokea hapa.